Sasa hii inaendesha.
Haya, sawa. Haya, endesha basi.
Hii ni line number 1. Kwa hapa una count from your left. 1, 2, 3, 4.
Kulingana na ile direction gari yako inaenda nayo.
Naenda
Sasa kama saa hizi zinaenda hivi. So one yako itakuwa left pande hii huku 2 3 4. So ukiwa hapo hivyo pia kwa roundabout utahesabu 1 2 3 4. So kama unatumia 1 kwa roundabout bado utatumia 1, na ukienda kutokea huku bado utatokea kwa roundabout lane number 1. So hivyo ndivyo anakuelezea. Hebu muonyeshe venye itaenda na number 1. Na juu number 1 iko na mbili, inakupatia direction ya kwanza ikiwa kuenda huku kwanza straight na hiyo ingine kuenda left. So ukiwa number 1 utaenda aje? Hiyo ndio nataka umuonyeshe.
kwa number 1, kama unaenda straight.
Kama anaenda straight.
Kama unaenda straight, unakuja hivi, wengine line
Na line 1,
line 1, unakuja hapa, kuja hapa.
unaenda hapo straight.
Unaenda hapa.
Ukiwa kwa number 2,
Kwa number 2, the second unakuja, unaingia hapa.
na si number 2, the second option ya number 1, sorry. Hapo ni sawa. So wakati wowote unatumia hii barabara inaitwa one way, ujipate kwa lane number 1, kumbuka iko na direction ngapi? Mbili. So hauwezi enda pande zingine ukitumia number 1. Na pia number 1 haikuruhusu uzunguke kwa roundabout. Ni sawa? So ukienda kwa number 2 itakupatia direction moja. Hiyo ndio haiwezi enda mbili, inaendanga moja. Sasa enda kwa number 2.
Haiwezi. Kwa number 2, kuja hapa, kuja, ingia hapa. Kuja straight.
Hiyo ni sawa. Sawa. Hapo umeenda na number 2. Number 3 nayo inakuwa na direction zingine mbili kama number 1. Lakini saa tofauti ya number 3 na 1 ni moja.
Moja.
1 alienda left, 3 ataenda pande ya right sasa. Hebu chukua number 3 kwanza uende direction ya kwanza.
Enda straight.
Yeah.
Unakuwa ndio hii gari yako, unakuja unaingia hii line. Unakuja na straight.
Unaenda straight. So ukiangalia kutoka number 1, 2 na 3, direction zao zote poa sana manene. Direction zao zote za kwanza ni kuenda straight. Direction ya pili ya number 3 inakuwa ni kuenda pande ya right.
Right.
Sasa tukiwa hapa right side yetu ni wapi?
Yes.
Ni hii side. Na sasa yeye barabara yenye yako iko na barabara 1, 2, 3, 4, si ndio? Yenye anakuja hapa iko na ngapi? 1, 2, 3. Zinatoshana? So utaambua 3 minus 1.
Hapana.
Ataingia kwa lane number 2 ili akuwe accommodated bado kwa hii barabara ingine, si ndio? Sasa hebu jaribu pia wewe kuendesha uone kama itaenda.
Number 2, number 3, si ndio?
Hiyo na pia roundabout ni number 3. Unatokea hapo number 2. Hapo iko sawa? Sawa. So wakati wowote hata kama ungekuwa hii side ingine kwa number 3, ungesema bado 3 minus 1 unaingia kwa number 2. Si ni sawa? Juu unatoka ile iko na 4 ukienda ile iko na 3. Sasa tuende kwa namba 4. Namba 4 yako na gari 4 hapa, si ndio? Ya kwanza ni straight. So straight yake naye lazima kwanza azunguke.
Azungu.
Tofauti ya yeye na hizo lane tatu ni kuwa yeye ndiye anazunguka, hao wengine hawafanyi aje?
Azungu.
Hawazunguki. So tumia number 4 direction ya kwanza ikiwa kuenda straight. Tuone venye itaenda straight. Huyo ameenda straight.
Straight.
Wa pili anaambiwa akiwa hapo anafaa aende side ya left, si ndio? Na left ni kama 1 2. Si unaona 1 alienda left ni venye yeye hakuzunguka.
Yeah.
Lakini sasa huyu ili aende left lazima azunguke. Na ile barabara yako iko na 4 na ile anaenda iko na ngapi?
Azungu. Tatu.
Sasa atasema aje 4 toa 1 zibaki 3, si ndio? So akizunguka kwa roundabout number 4 atatokea kwa exit number 3. Utaendesha hiyo ya number 4. Anatokea hapo number 3, si ni sawa? Tukienda kwa number 4 direction yake ya tatu inakuwa ni gani?
Direction yake ya tatu ni kuenda pande ya right. Si U-turn, pande ya right. Pande ya right ni gani? Ni kwenye 3 alienda right, si ndio? Lakini juu 3 alisema 3 minus 1 aka occupy number 2. Sasa 4 naye atasema 4 minus 1 atachukua namba. Sasa ndio maana 3 alikuwa anamuondokea aingie namba 2 ili 4 aingie namba ngapi? Namba 3. Hebu endesha hiyo. Lakini kwanza uzunguke ukitumia namba 4. Unatokea hapo namba 3. So wakati wowote uko kwa barabara ya 4 na iko na 4, ukienda kwa barabara iko na 3, unakumbuka hiyo kahesabu kidogo tu. 3 minus 1 unaingia kwa 2, 4 minus 1 anaingia kwa 3. Sasa tuende kwa lane number 4, direction ya mwisho yenye haizunguki. Tulisema ni gani bro? Ni U-turn, si ndio? So U-turn yake atamake aje akiwa hapo? Ataingia hapo, si ni sawa? So wakati wowote unatumia hii barabara, actually tulisema hii inaitwa one way. So umeona hizo magari zimekuwa zikikuja the same direction. So hapa hazikuangi zikienda kama kwa two way. Two way pale tulisema moja itakuwa ikishuka, ingine nayo inapanda.
Napa.
Lakini saa hii kwa one way mnaenda pande moja. Kama wewe unatumia 1, unapatiwa pande mbili, 3 anapewa 2, 2 anapewa 1, 4 anapewa 4, si ndio? So whenever you're going to use hiyo barabara iko na 4, kumbuka utaitumia the same na hii ingine. Lakini hii iko na 3 tutaitumia aje? Hii iko na 3 kuko na lane 1 hapa, si ndio? Lane 1 tulisema unahesabu kutoka pande ya left. So hapo kuko na 2 na hapa kuko na 3, si ndio? Sasa juu hizi ziko 3, tunaona hazitoshani na roundabout. Juu roundabout iko na ngapi? Iko na 4, si ndio? So hapa tutaongezea gari zingine tatu zenye zitatumia lane number 4, si ni sawa? So hii number 3 pande hii itatumika mara ngapi? Mbili. Kama lane number 3 na kama lane number 4, si ndio? Juu huku kulikuwa na 4 na kila mtu alikuwa anaweza kutumia ya, lakini hapa juu hakuna 4, hao watatu watatumia namba 3 ikiwa namba 4, si ni sawa? Na bado wenye wako namba 3 wanaweza itumia ikiwa bado kama namba 3, si ndio? But direction ya kwanza ya lane number 1 tulisema ni straight. Tukitoka hapa saa hii tunaenda straight yetu pande gani? Ni pande huku juu, si ndio? Juu tulisema hizo barabara unazihesabu kulingana na ile direction mnaenda na.
Na.
Sasa ukienda straight utaenda wapi? Wacha nione kama huyu alielewa 1, si ndio? Wewe unajua ulielewa 1.
Ukienda straight.
Yeah, unaenda straight. Unakuja hapo kwa 1, si ndio? Hiyo ni direction ya kwanza. Direction ya pili ni left. So hapo ukiwa hapo left ni pande gani? Ni pande hii, unaingia hapa. So utakuja uingia hapo. Hiyo ni left. Na ukienda left unaweka indicator ya left. Ukienda right una indicate right. Si ni sawa? Ndio unaona gari ikiwa na indicator ya kunotify mwenye ako nyuma, mimi napanga kuingia pande hii ya left ama ya right. Tukienda kwa namba 2, tulisema namba 2 akiwa pande hii alikuwa na direction moja hivyo, alikuwa anaenda direction moja.
Moja.
Sasa tuko kwa namba 2 pande hiyo, anaenda direction moja wapi? Bado ni hu?
Ni moja. Pamoja.
Sasa ataingia kwa namba 2 inside the roundabout. Habari. Mzuri sana. Aingie namba 2. Hapo ni sawa, si ndio? Hiyo tumeshika kutoka namba 1 na namba 2 hazina ugumu wa kuelewa, si ndio? Lakini sasa pia hata hizi zingine si eti ni ngumu, ni kuzoea venye zinafanya. Ukizoea ni hivyo. Sasa tuende kwa namba 3. Namba 3 ako na ngapi?
Mbili.
Ako na mbili. Ya kwanza ni gani?
Kwanza ni kupiga straight.
Good. So ya kwanza kila wakati inakuwa ni straight. Na nayo si eti ni lazima uende straight. Ina depend wakati uko kwa hiyo barabara unaenda pande gani. Isikuwe umeni note from class ati ukifika hapo ni straight. Utapotea, si ndio? So wewe ukifika hapo ita depend unaenda wapi. Lakini hapa kwa board ya kwanza ni straight. Haya, so tuko ya kwanza ya number 3 inaenda straight pande hii, si ndio? So ataenda straight wapi? Unaingia Hapo ndio straight, si ndio? So umeona pia sasa inategemea na ile pande gari yako inaenda nayo. Huko ndio unaenda straight, ama kwenye huko unachukua direction yako ya kwanza ukiwa hapo. So tuko kwa lane number 3, direction ya pili. Direction yake ya pili anaenda side ya right. Right ni wapi? Ni hii side, si ndio? Na yeye hapa pahali yako ako kwa barabara iko na tatu, iko na 1, 2 na 3. Na hii barabara anakuja huku iko na ngapi? 1, 2, 3.
4.
So si hii barabara ni kubwa basi kuliko hii.
Eh.
So 3 ata minus kweli?
Hapana.
Ataingia kwa lane number. Ukitoka 3 upitie 3 utatokea number 3. Sasa nani atatufanyia hiyo? Hebu tuone huyu. Tuone kama amerada hapo.
Eh,
Uingie namba 3, hapo ni sawa, si unaona imeenda.
Yeah.
Haya, sasa tumebaki na zile gari tatu. Hizo gari tatu saa hii hazitumii namba 3, zitatumia namba 4. So ukiingilia hapo utaweka indicator ya kuingia side ya right ndio uingie hiyo barabara.
Barabara.
Haya, ukishaingia hapo, si hao wengine bado wanakufuata.
Eh.
So ukiwa hapa utaingia namba 4. Na namba 4 tulisema kama hauzunguki unafanya nini? U-turn.
U-turn.
Tiu tugire kwa rĩrĩa ũkũthithia na namba 4 ukethirwa utikuthiurunka imbi ukugita U-turn.
Eh. U-turn.
Lakini sasa unaambiwa kwanza kabla ufanye U-turn uzunguke. Tukiwa hapa tunaambiwa tuzunguke tuende pande yetu ya left. Pande yetu ya left ni lane number 1 alienda left, si ndio? So tukiwa hapa left yetu ni wapi? Ni pande hii, si ndio? Lakini sasa juu tunaingia kwa number 4, tutazunguka tutokee na number 4, si ndio? Haya, nani anataka kujaribu kufanya? Mzee anaweza fanya? Acha tuone mzee. Atuendeshe hata yeye. Aingie number 4, azunguke kwanza. Good. Atokee number 4, si ndio? Kwa hivyo hata huyu mwingine mwenye ako hapa ataingia kwa lane number 3, aingie kwa number 4, azunguke, atokee na number 4 pande gani? Pande ya right. 3 si alienda right. Yeah, so ataenda aje? Nani atatuendesha? Nzuri sana. So aingie kwa namba.
Lazima atazunguka kama ni U-turn.
Yeah, lazima azunguke juu naambiwa ukiturn left na right, you must make a complete 360 turn. Yeah, atokee kwa namba 4. Si ni sawa? Yeah, so umeona hii ina share namba 3 na namba, lakini in a different way. Juu namba 3 hazunguki, namba 4 anafanya aje?
Anazunguka.
Lakini wakati namba 4 hazunguki ni wakati anafanya U-turn. Hebu madamu atufanyie U-turn akitumia hii gari.
Hmm? Ati?
Utuendeshe ile gari ufanye U-turn ukiwa hapa. Ataweza?
Eh, ataweza.
Wapi hapa?
Eh.
Yeah, uingie kwa hiyo lane ufanye U-turn.
Hii namba 4, si ndio?
Yeah, uingie na utaingia kwa lane number 4 pia kwa roundabout. Uingie kwa number 4. And then you make a U-turn. Very good. Stop there. Hapo ndio U-turn. Sawa sawa. So hivyo ndivyo unatumia hii barabara iko na tatu na ile barabara iko na nne. Ile iko na nne tulisema ndio kubwa kuliko ile, si ndio? Lakini huyu mwenye ako kubwa alikuwa na minus akienda ile ndogo juu akifika 3 anaenda right. Akifika 4 bado anaenda right na left. So lazima afanye aje? Either 3 minus 1 na 4 minus 1. Lakini mwenye ako hii barabara ndogo kuna pahali ana minus. Ameenda kwa barabara zote bila kusubtract. Si ni kweli? Juu yeye anatoka ile ndogo akienda ile ndogo, anatoka hii ndogo akienda ile ku. So ile kubwa si iko na zote. Hakuna haja ya kuminus. Na ile ndogo wanatoshana nayo, si ndio? Yeah, so hiyo haina haja ya kusubtract. But ukitoka hiyo kubwa, remember that you need to subtract, especially lane number 3 and 4. Si ni sawa? Yeah, nayo two way tulisema hii barabara ni gani? Two way. Tulisema gari huku zinapitana. Moja ikienda hivi, gari ingine nayo inashuka aje? Inashuka hivyo. So a two way vehicles go into different directions. Kila mtu anatumia direction yake. Huyu anarudi town, ule mwingine anaenda makutano, si ndio? Yeah, na pedestrian crossing, maana ya pedestrian crossing tulisema ni pahali watu wanavukia barabara, si ndio? Aina za parking tulisema kuna angle na flash. Unaweza niambia tofauti? Tu nilikufunza.
Niambie tofauti ya angle na flash parking. Angle ni gani?
Angle ni
Tulisema ukienda na gari yako kwa parking utapark pande gani ukitumia kama umekuja ukaingilia hapa utapark pande gani?
pande hiyo.
Uanzie farthest, si ndio? So farthest yako utapark aje hiyo gari yako?
Ndio.
Utapark hivyo, si ndio? Ukiingilia pande hii ingine farthest yako itakuwa wapi? Itakuwa huko chini. So utaenda aje hadi huko?
Ingia hapa.
Na unapaka hapo. So wakati umeingilia hii side na mimi nimeingilia huko, nikiingilia hapa I park on my farthest side, si ndio? Actually ni side yako ya left. Juu ukisikia hii meza inazungumzia tu sheria moja ya keeping left. Sio ndio sheria ya barabara? So everything kwa hii meza is just left, left, left. Unless overtaking. Overtaking una overtake na side ya right, si ndio? So hapa pia kwa parking unaona mtindo ni huo tu. Unaingia una park na farthest on the left. But since uliingilia hapa hauwezi tokea hapa tena, utatokea pande hii ingine, si ndio? So huyu akikaa kutoka ana reverse kwanza ndio atoke. Na anatokea kwa pahali kunaitwa exit na aliingia pahali kunaitwa entrance. Si ni sawa? Yep. Haya, nayo sasa ukiangalia kwa hii barabara tumesema hii ni yenye inaruhusu gari ziende the same direction. Si ukiwa huko Nairobi unaona tu ukuta fulani kwa barabara, si ndio? We ukiwa pande hii mnaingia Nairobi unaona gari zingine huko na hauzioni kwenye watu wamekalia. Wewe unaona tu huku juu, si ndio? Sasa hii kwa ukuta iko hapa, hii imeseparate barabara, inaitangwa Central Reservation. Central Reservation ni separation in between one way traffic road. Ina separate hizo barabara mbili.
Ndio.
Barabara mbili. Sawa sawa. Na lakini nayo wameacha exit ya kuchange direction. Kama huyu green anataka kurudi pande hii, si lazima pia afike kwa roundabout. So ataingia ageukie wapi? Hapa hivi aru. Huyu orange anaweza amua arudi pande hii juu hataki kuendelea hivyo tena, si ndio? So hiyo central reservation inakuruhusu kufanya hivyo. Sawa sawa? Yep. Na hiyo ndio tunasema inaitwa model town board. Ina represent network ya barabara. Sawa sawa? Yeah. So nani hajaelewa aulize swali pahali? Eh? Kuna pahali hujaelewa bro?
Ah, hapa kwa nini?
Kwa angle.
Kwa angle.
Kwa angle umeshikanisha aje? Tumesema kama tumeingilia hii side, we park on our farthest side, hii side ya left. So huyu ataanzia huku farthest hapo, mwingine mwenye atakuja farthest yake ikuwe ni hiyo. Yaani watakuja tu wamefuatana hivyo mpaka farthest ya mwisho ikuwe ni gani? Ni hii. So ukipata hii gari hapa inakwambia the parking is already full. Si ni sawa? Yeah, ukienda the other side the same case. Utakuta ukiingilia pande hii farthest yako inakuwa ni hapa, farthest ya huyu inakuwa ni hapa, ya huyo hapo. Wa mwisho kuingia parking anakuwa ni huyu. So wakati utakuta hizi magari haziuko kwa parking, hii imebaki pande hii, parking imejaa, si ndio? Hii ingine bado parking imejaa. So you can't park inside that parking. Sawa? Lakini ukienda kwa hii ingine, nipe hapo karori. Ukienda kwa hii ingine inaitwa flash parking, utaambiwa hii flash parking ni parking ya magari zote. Unaweza park gari kubwa na ndogo. So ukikuja hapa utakuja upark gari yako kwanza na reverse, hii ingine bado pia yenyewe utapark na reverse. Ni sawa? Lakini wakati wa kutoka hakuna kureverse, ni kuendelea. Pia huyu mwingine ataendelea. So that's the difference pia kati ya angle na flash. Angle ni gari ndogo.
Hii inaitwa na gani? Flash?
Hii inaitwa flash. Hii inaitwa angle parking. Na ndio hizi tuli park all types of vehicles. Hii ingetoka park ngari hii nini yake tu? Yeah. Na nde riu gutonya aja uri park na ngia cia mbere, una park na front gears, si ndio? Hapo pengine una park na reverse. Hapo unaambiwa ukikuja lazima ureverse, lakini ukitoka hakuna kureverse, unaendelea. Lakini kwa angle you must park with forward, ukitoka you reverse ndio utoke. Sasa hiyo ndio tofauti ya hizo angle. Na hii pia inaitwa controlled parking zone, hii angle. Lakini ingine ni uncontrolled juu sana sana tunaambiwa iko kando ya barabara, si ndio? Niliambia huyu kando ya two way. Tumia two way utapata hiyo kiparking wameweka huko kando. Yes.
So hizo tu ndizo aina za parking tuko nazo.
Hii ndio unapaki na reverse.
Hiyo ndio una park na reverse. Hii ingine una park na mbele, kutoka ni reverse. Yeah. Kwa namna hiyo. Sawa?
Na ukiwa hii lane 4, options yako zinakuanga ngapi?
Ukiwa kwa lane 4 unakuanga na options nne.
Nne.
Unakuanga na option nne ukiwa hapa. Option yako ya kwanza ni ya kuzunguka uende straight. Sasa utazunguka aje uende straight ukiwa namba 4? Unataka kuenda straight.
Straight haina shida.
Nataka tuone hizo options za namba 4. Unaenda straight, eh? Haya, ukitaka kuenda pande ya pili wanakuambia ni left. Left yako ukiwa kwa hiyo barabara ni pande gani?
Ni
Sasa uko kwa namba 4 na unaenda pande ya left kwenye kuko na tatu, unatoa moja. So unaingia kwa namba 3 hapo, sawa. Ukienda pande ya right, unaingia namba 4, unazunguka, unatokea namba 3. Haya, ukitaka kufanya U-turn ukiwa namba 4 utarudi wapi? Kwa namba, hapana. Hapo ni karibu sana. Unaona hapo utakutana na namba 1.
utazunguka hivi.
Yeah, good. Inafaa ikuwe hivyo. Sawa?